Kwa majina ni Lewis Mutwiri, na leo kifungu cha leo chatoka katika kitabu cha Mwanzo, ama Genesis kama uko na Biblia Kiingereza. Mwanzo mlango ni wa 6, nitasoma kuanzia mstari wa 9, alafu nitaenda hadi mlango wa 7 kuanzia mstari wa 20. Tusome kwa pamoja. Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili kwa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyoamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Mlango wa 7 kuanzia mstari ule wa 20. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwako katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa, na kitambaacho na ndege wa angani, vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwa Mungu. Asante sana ndugu Lewis kwa kutusomea neno ya leo. Yes, mimi naitwa Moses Ngoitoi, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na nitakuwa hapa nikiwaletea neno ya leo ambayo inatoka kutoka Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, sura ni ile ya 6 kuanzia mstari wa 9 hadi mwisho wa sura ya 7. Sijui Vile huwa wahubiri wanasikia, kama wanasikia venye nasikia saa hii, vile huwa wanahisi. Especially ukiwa umeona time imeenda. Sawa, lakini wacha tuombe. Bwana, tuondolee vizuizi vyote vinavyoweza kufanya tusisikie na kupokea neno lako. Baba, mimi chombo dhaifu, nipe ujasiri na neema ya kuhubiri neno lako kwa uwazi na kwa njia ambayo inaeleweka kwa sisi wote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Asante sana. Maybe nianze kwa kuuliza swali, ni adhabu aina gani umewahi pokea kwa sababu ya kukosea ama kukosa kuwatii wazazi wako ama walimu? Nyumbani sana sana adhabu inakuanga mbili tu. Sana sana inakuwa mbili. Kupigwa viboko au kukatazwa chakula. Mimi nilipokea hizi mbili na sio mara moja ama mara mbili hivi, hapana. Nilipigwa viboko, mimi nikaambiwa wewe hujafanya vizuri wewe. Wewe venye ulifanya njaa ikalala ndani na sasa kesho hakuna maziwa, wewe utalala bila njaa. Hautakula kitu, utaenda kuchunga bila kukula. Afadhali shuleni juu huwezi katazwa mlo. Either uchapwe, ufanye 20 press-ups ama uzunguke uwanja mara 12. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya makosa ambayo umefanya. Si ati unafanyiwa hayo kwa sababu ulikuwa umefanya kitu kizuri. Katika kifungu chetu ya leo tunapatana na muumba wa dunia na nchi akikata kauli kumaliza dunia aliyoiumba kwa sababu ya uovu, makosa ya watu, dhambi na dhulma. Tutaangazia mada hii kwa niseme hivi, mada yetu kuu ya leo ni Mungu ahukumu dunia nzima kupitia gharika kwa sababu ya dhambi, lakini aonyesha neema kwa Nuhu na familia yake. Na mada hii tutaenda kuangazia kwa sehemu tatu. Moja ni maandalizi ya hukumu ambayo itatoka kutoka mstari wa 9 hadi 13. Tutaangalia utekelezaji wa hukumu mstari wa 14 hadi ile ya 7, hadi sura ya 7 mstari wa 5. Alafu tutaangalia vile Mungu alionyesha neema kwa Nuhu na familia yake. Tukirudi nyuma kidogo tuone tu kama umekuwa pamoja nasi kwa ibada ya Kiswahili, unafahamu ya kwamba tumekuwa tukisoma kutoka kitabu cha Mwanzo. Hii ni mfululizo ambayo tunaita msingi. Kwa muhtasari tu tumeona haya vile Mungu alivyoumba dunia na wanadamu wawili kwa mfano wake, vile dhambi ilivyoingia dunia, madhara ya dhambi, kifo kama mshahara wa dhambi. Na Jumapili iliyopita tuliona jinsi shetani alivyoharibu uzao wa binadamu. Katika kifungu cha leo tutaona jinsi Mungu mwenyewe ambaye ni muumba wa mbingu na nchi anavyoghadhabishwa na kuamua kwa sababu ya dhambi, uovu na dhuluma ya ulimwengu, vile atavyoamua. Lakini wacha tujiulize swali, kwa nini hukumu? Kwa nini hukumu? Kwa nini Mungu anaamua kuhukumu dunia?
Tazama nami mstari wa, ama wacha tu nikusomee mstari wa 5 ambayo tuliona last week ama Jumapili iliyopita. Mstari wa 5 mlango wa 6. Biblia inasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mstari wa 11 inasema hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mstari wa 12 inasema kila mwenye mwili amejaribia njia yake duniani. Na wa 13 inasema kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Uovu, dhuluma, dhambi na mambo mengine ya ibilisi kulijaa dunia wakati ule. Sijui kama mistari haya kama ni sisi ambayo ama sisi wa Kenya ambayo tunaambiwa saa hii, unasema hapana, hawa sisi sio sisi. Ama bado unasema ya kwamba yenyewe hii mstari inaongelelea Kenya, ama inaongelelea nchi yetu, ama inaongelelea generation ambayo tuko saa hii. Biblia inasema ya kwamba mawazo ya binadamu yaliharibiwa, sio siku moja ama siku mbili, siku zote. Na kwa sababu ya uovu huo, Mungu anatamka hukumu kwa dunia na vyote vilivyomo duniani. Mstari wa 17 inasema hivi: na tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilicho duniani kitakufa. Kwa sababu ya maovu, Mungu anasema kila kitu, anakata kauli kuharibu kila kitu kilichoko duniani. Lakini Mungu hafanyi hii peke yake. Anaamua kumshirikisha Nuhu. Kwa ufupi tu tuone Nuhu ni nani. Nuhu ni nani? Nuhu ni mtumishi mtiifu aliyepata kibali, neema mbele za Mungu, hata katika dunia iliyojaa uovu na dhambi za aina zote. Mwandishi wa Mwanzo anatueleza Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake, alikwenda pamoja na Mungu. Hii sio kumaanisha Nuhu hajawahi tenda dhambi au hana dosari. Pia Nuhu ni binadamu. Pengine hii ni kumaanisha Nuhu bado hajaharibiwa na yule mwovu alipojaribu kupanda mbegu mbaya katika uzao wa binadamu, kama vile tulivyoona Jumapili iliyopita. Basi wacha tuangalie venye Mungu alivyoandaa ama maandalizi ya hukumu. Kuanzia mstari wa 14. Kujiandaa kwa sababu ya hukumu, Bwana anamshirikisha Nuhu ambaye alipata neema mbele zake, kama vile tutaona kwa muda usio mrefu. Kuna vile Mungu alivyo anaandaa hukumu, na yeye mwenyewe anaona ya kwamba nitatafuta mtu mmoja ambayo nitamshirikisha, tafanya na yeye. Na hii ndiyo sababu ambayo Nuhu anapata neema mbele za Mungu. Sio kwamba Nuhu alikuwa mtu bora kabisa, lakini neema ya Mungu ndiyo ilikuwa mingi kwake. Hivi ndivyo Mungu anamwambia Nuhu kwa mstari wa 14. Anamwambia ujifanyie safina. Kitu ya pili anamwambia utawaleta kilicho hai, mwenye mwili wawili kwa kila namna, vyote virukavyo, mnyama wa kila aina, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi ya kila mmoja. Au wanyama wote Utawaleta wawili kwa wawili kwa kila aina. Sijui Nuhu at that time alikuwa anafikiria nini? Nitawapata aje wanyama hao? Ingekuwa ni wewe ungekuwa unafikiria nini? Wanyama nitawapata aje? Nyoka kwanza nitaenda kutoa wapi? Kama mimi vile naogopa nyoka. Kwa hakika haikuwa kazi ngumu kwa Nuhu. Sikia vile alivyomwambiwa tena. Aliambiwa tena, kusanya chakula ambayo itawatosha nyinyi wote, wanyama na nyinyi wanadamu ambayo mtakuwa kwa safina. Sasa aliambiwa vitu tatu: ujifanyie safina, alafu anasema wanyama watakuja, tena anasema chakula ukusanye. Hivi venye Mungu anasema ujifanyie safina, anaamuru Nuhu kujifanyia safina. Hii ni kusema ni yeye mwenyewe atatengeneza. Asifanye na mtu, si ati atafanya na mtu mwingine ama atashirikisha wale watu wengine. Utafanya mwenyewe. Hautapeana contract. Hakuna mkandarasi ambaye utampatia ya kwamba utaenda kutafuta Mchina akuja afanye contract ya safina. Hapana, ni wewe mwenyewe utafanya. Na safina haikuwa ndogo, kwa hakika haikuwa ndogo. Kuna vile tuliambiwa safina ilikuwa kubwa. Ukilinganisha na uwanja wa mpira ama uwanja wa kandanda, kwa urefu wake ni refu kushinda uwanja wa kandanda. Tunaambiwa ya kwamba ni mikono 300 ama ni mita 150. Kwa upana ni mita 25 hivi. Na kwa urefu ni kama mita 15 hivi. So haikuwa ndogo vile unafikiria. Haikuwa kazi ndogo ambayo ni kitu ambayo utaenda tu kufanya vile unafikiria, lakini ilikuwa kitu kubwa. Hata ukijaribu kuangalia vizuri sana hawa wanyama wote ambayo wataletwa, basi lazima safina ilikuwa kitu kubwa. Hakika ilikuwa kubwa kushinda uwanja wa mpira, kwa wale ambao wanajua uwanja wa mpira, size yake. Lakini tunaambiwa tena safina iko na dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Mungu mwenyewe alikuwa anajua vizuri sana hii safina itaenda kutosha wanyama wote pamoja na wale binadamu na chakula ambayo Mungu alikusudia kuweka pale. Cha kushangaza zaidi ni hawa wanyama wote wa kila aina watakuja wenyewe. Tulikuwa tunasema ya kwamba maybe Noah alikuwa anashangaa ya kwamba hawa wanyama nitawatoa wapi? Lakini ukijaribu kuangalia Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anamwambia Nuhu, hawa wanyama watakuja wenyewe kwako wahifadhi. So fikiria nami tu kidogo vile utakuwa hapa, hii ndio safina, lakini umesimama pale unaona wanyama wote wanaingia. Moja kwa wataingia wawili kwa wawili, wawili kwa wawili. Kwa hakika ilikuwa ni kazi ya Mungu. Gharika yenyewe si ati ilikuwa ni kazi ya Nuhu, lakini ilikuwa ni kazi ya Mungu. Ni Mungu mwenyewe ndiyo alikusudia na ni yeye mwenyewe ndiye alipanga gharika kwa sababu alitaka kuhukumu binadamu, wanadamu wakati ule na kuwamaliza kwa sababu ya uovu. Utekelezaji wa hukumu. Mstari wa kwanza sura ya 7. Neno linasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina. Hapa tunaona Mungu tayari yuko katika safina. Si ati yuko nje anawaambia mwende muingie, lakini anakaribia anawaambia ingieni ndani. Anawaalika Nuhu na familia yake. Anawaambia ingieni. Huku ndio itakuwa mahali penu pa wokovu wakati wa hukumu. Huku ndiyo kimbilio lenu Wakati wa hukumu. Tunaona kabla Mungu aitekeleze hukumu yake kwa wanadamu na dunia nzima, anamwalika Nuhu pamoja na familia yake ndani ya safina. Na hivyo ndivyo Mungu anatualika hadi sisi leo. Wanyama wote wakaingia kwa safina, Nuhu na familia yake kwa safina, chakula ikaingia kwa safina, na wakaongoja kwa siku 7. Maybe wakati ule Nuhu alikuwa anafikiria, ama hii ni lengo gani ambayo Mungu ananifanyia? Hiyo ni kumaanisha kwamba Nuhu mwenyewe ni mtu ambaye alikuwa very patient. Alikuwa mtu ambaye ameamini Mungu. Umeunda safina, umetengeneza safina kwa miaka hizo zote, lakini bado umeingia ndani ya safina, wanyama wote wako ndani, chakula iko ndani, lakini bado unaongoja kwa siku 7. Haikuwa rahisi kwa wale watu ambao walikuwa pale. Na gharika ikaanza. Biblia inasema hivi kwa mstari wa hiyo mstari wa mstari ikaanza mstari wa 10 na 12 hadi 12. Biblia inasema hivi: katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindini vikuu vilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbingu yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Mchana na usiku. Kwa hakika haikuwa mvua tu, haikuwa El Nino. Kwa wale ambao walizaliwa 1997, haikuwa El Nino. Biblia inasema ya kwamba yale maji alitenga Mungu pale sura ya kwanza mstari wa 7, aliwaachilia chemichemi zote za vilindini vikuu vilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Tazama ama fikiria kidogo nami, wewe ungekuwa pale, ungekuwa wapi? Wewe ungekuwa Nuhu, ungekuwa unafikiria nini wakati ule? Unaona maji natoka, kuna wanadamu huko nje, ama wewe mwenyewe ungekuwa pale nje? Mstari wa 16 inatueleza Bwana akamfungia Nuhu na familia yake. Ni ishara thabiti Mungu mwenyewe ndiye mwenye ufunguo wa mbinguni hata wakati wa hukumu. Kwa ile hukumu ambayo inakuja, ni ishara ya kwamba inatuonyesha ni Mungu mwenyewe aliye na kifunguo. Ufunuo 3:7 inatuambia hayo ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Akafungia wote, maji ikamwagika, ikatoka kutoka juu, ikatoka chini, ikanyesha kwa siku 40. Usiku, siku na mchana. Mwandishi wa ama Biblia inatupatia taswira kidogo tu ya yale ambayo vile maji ilikuwa mingi. Natuambia ya kwamba milima yote mirefu iliyokuwako chini ya mbingu ilifunikwa. 15 cubits high. Mlima ile refu kabisa. Maji ilienda mita 7 juu yake. Vitu vyote vilikufa, wanyama, ndege na kila kitambaacho, na kila mwanadamu kama vile alivyosema Mungu. Biblia yasema vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Fikiria kidogo, ni wewe peke yako umebaki duniani. Wacha tuone venye Mungu neema, vile Mungu alionyesha neema kwa Nuhu na familia yake. Hakika already tushaona. Lakini Biblia inasema hivi. Katikati ya hukumu yote, Mungu anaonelea kuwa na neema kwa Nuhu na familia yake. Mstari wa 8 sura ya 6 inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wa 18 mstari 18 inasema, nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia kwa safina, wewe na wana na wanao na mkeo na wake za wanao. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako katika safina. Mungu anachagua Nuhu na wanao kuwa waanzilishi wa uzazi ujao baada ya hukumu. Alichagua akasema hao ndio watakuwa waanzilishi wa uzazi upya, kwa sababu ile uzazi wingine ambayo ilipita walikuwa wameharibiwa na mwovu. Uzao wao anaanza dunia kipya tena, na anatumia Nuhu kuanza dunia na familia yake. Wakati mwingine anashangaa jinsi Nuhu alivyokuwa akipokea habari za Mungu ya kwamba ataharibu dunia. Hii lazima ilikuwa habari ya kushtua ama ya kuogofya kwa Nuhu. Lakini Mungu naye ni nani? Ni wa neema. Anampa Nuhu habari mbaya kwa mkono wa kushoto, lakini kwa mkono wa kulia ameishikilia habari njema kwake na familia yake. Anamwambia kwamba nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia kwa safina, wewe na wanao. Mungu anamwambia ndiyo, nitamaliza dunia, lakini wewe sio wa dunia. Wewe ni wangu na mimi ni wako. Mahali nipo ndani ya safina, hapo ndipo utakuwapo. Nuhu na familia yake waokolewa kwa neema tu. Tunajifunza nini ili tumalize kwa kifungu hiki? Wapendwa, hukumu imo njiani. Biblia inasema hivi kutoka Mathayo 24:37-39 inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Paulo, hayo ni maneno ya Yesu Kristo alikuwa akiongea. Paulo akiandikia Timotheo katika Timotheo wa pili 4:1 anasema hivi, Kristo mwenyewe atahukumu walio hai na waliokufa. Second Corinthians ama Wakorintho wa pili 5:10 inasema hivi, sisi wote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa hakika hukumu iko njiani. Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba ndaenda lakini nitarudi na nitahukumu dunia. Basi wewe umejiandaaje kwa sababu ya hukumu inayokuja? Mimi na wewe ambayo tumeokolewa kwa neema, habari ya hukumu tutajibu aje ama tunaipokea aje? Kwanza tunaipokea kwa shukurani nyingi sana. Kwa nini shukurani? Kwa sababu sisi ni wale ambayo tumeokolewa. Hakuna hukumu tena kwetu. Tumempokea Yesu Kristo. Sasa tunaenda kwa Mungu kwa shukurani na kwa utiivu, kwa sababu yeye mwenyewe aliyetuokoa. Kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo. So tunazidi kumshukuru Mungu. Alafu na wewe ambaye hujaokoka utakimbilia nani? Pahali pako pa kujificha itakuwa wapi? Nitakuonyesha mahali pa kujificha. Ni kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Hakuna kwingine ambayo tunaweza kimbilia. Hakutakuwa na safina. Lakini Yesu Kristo yuko.
Na kwa hakika anatuita sisi wote, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tulioona ya kwamba Mungu mwenyewe alikuwa anawakaribisha Nuhu na familia yake. Hapa tunaona Yesu Kristo mwenyewe anatukaribisha, anawaambia njooni kwangu na mimi nitawasamea dhambi. Tuombe basi. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asanti kwa sababu ya kutuokoa. Asanti kwa sababu kwa hakika hakuna hukumu kwetu tena. Sisi ambayo tumekuamini, sisi ambayo tumekukimbilia, sisi ambayo tumekuja kwako. Baba, wewe ndiye mahali petu pa kujificha. Wewe ndiye safina wetu. Sisi tunasherekea na tunasema ni asanti. Basi Mungu tusaidie tuishi kwa utiifu, tuishi kwa kukutii na kukuamini na kukuongoja hata siku ambayo utakuwa unakuja. Kuombea wale ambao hawajakujua, ewe Yesu Kristo apate kukujua na kumpokea wokovu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Asanteni sana na Mungu awabariki.